Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alwahid alqahhar alaziz alghaffar mukawwir al-layli ala an-nahar tadhkiratan liuli alqulubi wal absar. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurri al-mayamin. Amma ba'd. Karibuni tena wapenzi watazamaji watukufu katika kipindi chenu mkipendacho cha hadithi ya siku. Hadithi yetu leo biidhnillahi tabaraka wa taala ni hadithun sahih an Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin sadaqatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bihi au waladin salihin yad'u lah. Hadithi ya leo anatusimulia Abu Huraira kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema katika mazungumzo yenye hikma na yenye dira na mwongozo na mawaidha ya hali ya juu ndani yake kwamba anapokufa mwanadamu, idha mata ibnu adam, katika lafdhi idha mata al-insan inqata'a amaluhu, amali zake zote ukatika, illa min thalathin, isipokuwa mambo matatu. Yale mambo matatu ndo yanaendelea. La kwanza, sadaqatin jariya, sadaka yenye kuendelea. Mwanadamu anapokufa sadaka yake haifi, ambayo ameitoa katika mambo ya dini. Labda kuna pahala watu walikuwa na shida sana ya maji, akawachimbia kisima. Akifa huyu mtu, thawabu zake za kisima kile hazifi kwa kufa kwake, bali bado zitakuwa zinatiririka katika akaunti yake wakati yeye ameshakufa. Au amefanya chochote katika kuweka vitu ambavyo watu watafaidika navyo katika ulimwengu hata baada yeye kuondoka. Sadaqatin jaria, amejenga msikiti, amejenga madrasa, amefukua kisima, wa halumma jarra. Au baada ya kwamba yeye amekufa ameacha kitu kingine, sadaqatin jaria au ilmin yuntafa'u bihi, au ameondoka lakini ameacha elimu ambayo huko watu wananufaika nayo, na kama hii ambayo sasa hivi tunatoa, na muomba Mwenyezi Mungu atujalie baada ya kuondoka katika hii dunia iwe ni sadaqatin jaria ambayo watu wananufaika nayo milele na milele, na insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie ikhlas katika jambo hilo. Kwa hiyo nayo elimu hii unayoisomesha ukawa umechangia katika njia moja au nyingine kubakia katika elimu hiyo, ukanunua vitabu, ukawanunulia watu, ukamsomesha mtu, zote hizi na wewe umechangia katika sadaqatin jaria, katika ilmun yuntafa'u bi. Kwa hiyo nayo hii ni moja katika mambo yanayoendelea hata baada ya kufa mwenyewe, elimu inayoleta manufaa, elimu yenye kunufaisha watu, ukawafaa watu kwa elimu yako, sio elimu iliyokuwa haina manufaa yoyote. Au jambo la tatu ambalo litakuwa ni lenye kubakia hata baada ya mtu kuondoka katika hii dunia, au waladin salihin yad'u lahu, au mtoto mzuri, mtoto mwema ambaye baba ameondoka, mtoto akawa anamwombea dua baba yake, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa askinhu fil janna, ya Rabbi msamehe baba yangu, ya Rabbi mweke pahala pema. Kila wakati anamkumbuka kwa dua. Hivi vitu vitatu ni vitu ambavyo hata wewe baada ya kuondoka katika hii dunia bado vitakuwa kheri zake zinakuandama huko huko ulipo. Kwa hiyo usipitwe ndugu yangu Muislamu, kheri hizi ambazo ni muhimu sana hata baada ya kifo chako. Sisi tunaishi ni kama masaa tu katika hii dunia. Kwa hiyo tufanye mambo ambayo itakuwa na athari, na mambo hayo ni hizi nguzo tatu au mambo matatu yanayobaki baada ya kifo chako. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.